إنها الجنة.
Mtazamaji wa Mambo TV, leo nataka nikuletee ujumbe uliye hai wa wanadamu wenye utampa mwanadamu
لعنة الله. للناس أخذتنا الدنيا
kuishi milele katika paradiso ya Bwana, na kama atazingatia maneno yangu, basi atakuwa mtu wa kuangamia,
المقنطرة من الذهب والفضة.
kwa sababu kuna mapasta ambao wamefanikiwa pakubwa kuwapoteza watu. Na leo hii nataka niwaambie ukweli tu uliofichika kwamba makanisa mengi 99% Mungu hawajui na hana habari kuwahusu, pamoja na mapasta wao, manabii, mafadha na walimu wao wote wamepotea, pamoja na wengine wanaitwa Wahindu, Manyani, Hare Krishna, Waislamu na Buddhism, wote ni muunganiko wa uongo duniani. Maana uongo ni mmoja na ukweli ni mmoja. Je, kama ukweli ni mmoja, mbona tuwe makanisa mengi ambayo yanatofautiana katika masuala ya dini? Hebu jiulize mtazamaji wangu, mbona ukijitolea kusema ukweli na kutaja dhambi za watu na kuonyesha vile madhehebu yamepotea, ndiyo inakuwa mwanzo wa uadui, na kama wakutaki tena, na wanakufunga jela na kukupiga mawe katika soko. Mtu wangu, hebu zinduka usingizini ulikolala, maana maandiko inasema katika ile Isaya 28:15, watu wamefanya ngano na mauti, wamefanya mapatano na mauti, maana tumefanya uongo kuwa kimbilio letu na ni mahali pa kujifisha.
الدنيا ملعونة. الله يقول الدنيا والله لا
Watu wengi wameingia kwa uongo, wakajifisha na kuzama huko, na kamwe hawawezi kujitoa. Mimi hapa nimekuja na ujumbe ulio hai kwamba watu watoke kwa madhehebu yao, wakunje tuungane katika kweli moja iliyo kanisa moja la Mungu aliye hai linalopatikana katika ile Timotheo wa kwanza 3:15. Kanisa la Mungu aliye hai. Tuache madhehebu, tuache marafiki pendwa ambao kama hawawezi kustahimili ujumbe tulio nao. Dunia, dunia wenzangu, dunia ni saa mbovu na sio mahali pa kutegemewa tena. Hii dunia imezeeka kweli kweli. Naam, ni kongwe kabisa. Siku ya kiyama inakaribia, inawandia kwa upesi, na punde ghafula mtamwona mwana wa Adamu akishuka. Maranatha, maana yake Bwana anakuja. Kama vile Enoko anasema katika kitabu cha Yuda 1:14 kwamba Enoko yule babu wa saba kutoka Adamu alitabiri ujio wa Bwana na masikitiko makuu yatakayowakumba wanadamu hapa duniani kama hawataitii amri ya Bwana.
Ameandika Biblia iliyo na vitabu
Kengeleti Evanjania Mola, yaani Mungu uwarehemu wanadamu.
ilivyo na vitabu Nabii Yohana wa tano.
Tafadhali ngeukeni kwa ajili ya maonyo yangu, maana mimi ni sauti ya aliye nyikani analia kwa nguvu.
Bungoma ambaye ana 289, ndiye Yohana Mbatizaji Mbili ambazo anasema ni za Kenya, kuitaka serikali la sivyo Kenya itapata tabu.
Ngeukeni, ngeukeni,
Mwanahabari wetu Wanji Sostin alifika katika kijiji cha Nandolia kutathmini hali ilivyo na kuandaa makala haya.
Ni katika kijiji cha Nandolia, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Hapa ni nyumbani kwake Nabii Yohana Watano. Tunakutana na nabii huyu akiendeleza huduma kwa wananchi kutoka maeneo mbalimbali. Kuna nyumba spesheli ambapo mzee huyu hutolea huduma kwa wafuasi. Hapa sharti uvue viatu kabla ya kuingia. Nje ya nyumba hii anayoiita madhabahu kuna mlingoti wa bendera yenye rangi 11 na kuzingirwa na mawe 12 ikiwa na maanake.
Hii fulaga ilimaanisha ufalme wa tatu. Mungu amegeuza nchi, amesimamisha tena ufalme wa tatu. Ndio mnaona hii flag. Kila rangi na maana yake. Ile nyeupe ya juu inaonyesha mwangaza hii. Bila mwangaza mtu utatembea. Ukiangalia ingine kama red hiyo inaonyesha jua.
Je, ni kwa nini Wanyama akajiita nabii?
Wakati Yesu alikuwa Israeli, Yohana alikuwa Israeli. Wakati Yesu alizaliwa Galilaya Bethlehemu na akaenda Yerusalemu, alibatizwa na nani? Sasa wewe mtu amekuapisha na wewe unasinda mwenye ameshakuapisha amri zake. Sasa Yesu wakati alikuwa Israeli, alikuwa jini yangu. Alisema mimi sikuzaliwa tena. Mimi ni mwenyewe nilikuwa Israeli, sio mtu mwingine.
Kwa umbali tunaona kitabu ambacho ni kikubwa. Mtumishi huyu anatueleza hii ni Biblia. Biblia ya kawaida, Agano la Kale na Jipya, huwa na vitabu 66 kwa ujumla, lakini Yohana ameandika Biblia vitabu 93. Anatueleza chanzo cha uandishi huu.
Mungu mwenyewe ndiye alipanga kazi yake. Mungu anaangalianga population, mkifikiria muende mfike kwa mwisho kwa amri yake. Tena anamuongeza akili. Si akili ndio inafanya mtu unakuru. Sasa Mungu anaangalianga na maandiko yake vile imefika mwisho. Naonanga kama njia inaenda nafika mwisho. So napanua ingine watu waendelee. Sasa hii kwa hiyo maandiko ilikuwa imefika mwisho, ndio naona anaongeza maandiko mengine juu.
Vilevile amechora katiba mbili anazosema iwapo serikali haitachukulia maanani wito wake wa kuidhinishwa, basi changamoto zinazokabili nchi hazitaisha.
Viongozi wenu wanamsumbua tu hapa hapa. Kukula tu. Hakuna yenye wanamuongezea ambaye linachenga taifa hii. Hakuna. Mungu alinipa maarifa yenu yote nikapepa niko nayo hapa. Na mimi ni mwalimu wa kila jambo yote, kila subject.
Watu wa tabaka mbalimbali wamekuwa wakimiminika hapa nyumbani kwake kutafuta uponyaji, swala ambalo majirani wanataja kuwa wameshuhudia hilo.
Karibu miaka 13 nilikuwa mwendazimu. Alafu kutoka kwa wendazimu wangu nikakwanza sasa naanza kufurafura mwili tu kila ukiniangalia mitomo unafikiria nyuki imeniuma.
Kuna wengi wanapoingia pale huwa wanakuwa kwa hali mbaya, lakini wanapoendelea kuingia na kutoka huwa wanabadilika. Nimekuona huyu mzee kwa ukweli anaponya. Wengi wamekuja hapa wakiwa wamerukwa vichwa, hata wengi wanakimbia wanakuja huku kwangu, lakini wakimshika wampeleke pale, utaona ametulia na amepoa.
Wake wa nabii huyu huitwa Malikia. Kati ya 46 wane wameaga dunia, akisalia na 42, mke mchanga akiwa na miaka 23, na licha ya umri wake wa miaka 82 anasema bado anapania kuongeza wengine.
Bibi wa mwisho ana miaka 23. Nilimuoa last year. Pato niko na nguvu bwana.
Catherine Nalonja ni mmoja wa wake 42 waliosalia.
Sisi tunakaa tu mzuri, mzee tunakaa tu naye mzuri, kwa sababu kama tungekuwa tunakaa mzuri tungekuwa tumefukuzwa, lakini sisi tunakaa tu mzuri na anakutafutia chakula, kwa sababu kama tungekuwa tunakula tungetoroka.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Laana mila.